Ambako tutakuwa tuna mambo matatu ya kuweza kuzungumza. Kwanza kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, lakini pia tunayo yanayohusu timu zetu za taifa, lakini pia vile vile tunayo yale ambayo yanawahusu waandishi wa habari kwa maana ya bonanza la TFF la waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanza na hili ambalo liko mbele yetu ambalo linahusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Simba akiwa ni wenyeji wa mchezo ambao watacheza saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Maandalizi ya kiutawala katika upande wetu kwa maana ya TFF na bodi ya ligi yanakwenda sawa katika kila eneo katika mchezo huu ambao kiuhalisia ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kama michezo mingine, lakini ni mchezo ambao haina ubishi, ni mchezo unaobeba mashabiki wengi zaidi pale ambako timu hizi zinapokutana. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo pia nayo yanakwenda mbele zaidi kwa maana ya namna ya uingiaji, lakini unaona kwamba tiketi pia zinauzwa namna gani, lakini kwenye swala la ulinzi na usalama pia ni eneo lingine muhimu ambalo linatazamwa. Kwa hiyo kwa upande wa tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa kwenye vituo mbalimbali kama ambavyo tumetangaza viingilio, ambapo kiingilio cha juu 30,000, kiingilio cha chini shilingi 5,000. Lakini unaona kwamba katika wakati huu moja ya utofauti ni pamoja na mtu kuweza kununua tiketi nje ya Dar es Salaam, kwa maana mikoani huko kuna vituo ambavyo vipo, mtu anaweza akanunua tiketi kupitia kwenye maduka ya TTCL, lakini pia kupitia mtandaoni kwa maana ya Ncard, tiketi hizo zinapatikana, na kwenye vituo ambavyo mtu anaweza kwenda moja kwa moja kwa maana ya hapa Dar es Salaam sasa vikiwepo vituo mama kwa maana ya makao makuu ya TFF Karume pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa. Msisitizo ni kwa wale ambao wanakuja uwanjani kununua tiketi mapema, ndio msingi wa kutoa viingilio na vituo mapema ili kupunguza msongamano kwa namna moja ama nyingine katika siku za mwisho. Kumekuwa na mazoea ya kwamba siku ya mwisho ndio watu wanakwenda kununua tiketi kwa wingi na inasababisha msongamano mkubwa kwa kweli kwenye maeneo ya kuuzia. Lakini pia katika jambo jingine kuwahi uwanjani kwa maana ya kufika kwa wakati. Kwa hiyo ni muhimu pia watazamaji ambao watakuja uwanjani, mashabiki wakafika kwa wakati, kwa maana ya mchezo huu tumesema ni saa 11. Kwa hivyo kufika kwa wakati pia inasaidia kupunguza msongamano katika uingiaji. Sehemu ya VVIP, sehemu hii ni eneo ambalo mara zote huwa haliuzwi, ni eneo ambalo lina mwaliko maalum. Kwa hivyo ili kupunguza mambo mengine kuelekea kwenye mchezo huu, yule ambaye anadhani kwamba anastahili kuweza kualikwa na hajapata mwaliko, basi awasiliane moja kwa moja na TFF na bodi ya ligi ili kuweza kupata mwaliko huo, ili kupunguza jambo lolote kuelekea kwenye mchezo wenyewe ama siku ya mchezo. Kwa hiyo sehemu nyingine ni eneo la waandishi wa habari ambako pia kutakuwa na vitambulisho maalum ambavyo vitatolewa kabla ya mchezo wenyewe. Vitambulisho hivi vinatolewa kwa vyombo vya habari na si kwa mtu. Huo ni utaratibu mwingine ambao tunatakiwa kuuelewa. Lakini pia vile vile katika utaratibu kuna eneo lile la VIP pale mbele kumekuwa kuna kawaida ya baadhi ya waandishi wa habari kujikusanya eneo lile na kuwa wanafanya mahojiano katika eneo lile. Eneo lile si eneo sahihi, ni eneo ambalo kwenye mchezo wa Jumamosi na michezo mingine yote ni eneo ambalo halitakiwi kufanywa mahojiano. Kuna maeneo maalum ambayo waandishi wa habari tunayajua. Kwa hiyo ili kuepuka usumbufu pia niwaombe wenzangu waandishi wa habari katika eneo lile la mbele, kwa maana kutokea geti kubwa, eneo lile lote unalolitazama pale la VIP, kusiwe na mahojiano yoyote ambayo yatafanyika kabla, wakati au baada ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo twende kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kufanya vitu hivyo. Masuala ya waamuzi tayari pia wamekwisha tangazwa. Kwa hiyo utaona kwamba katika maeneo yote ya maandalizi yako vizuri.
Lakini kwenye mkutano huu pia tupo na mkuu wa kitengo cha habari wa Young Africans ambao ni wageni kwenye mchezo huo, Hassan Bumbuli, lakini pia tunaye kaimu ofisa habari wa Simba Sports Club, ndugu yangu Al Shatri maarufu kama Chiko, ambao pia watatueleza sasa katika timu zao. Baada ya kueleza maandalizi ya TFF, tusikie pia maandalizi katika timu zao yako namna gani kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Na siku ya Ijumaa tutapata nafasi pia ya kuwasikiliza makocha kwa timu zote mbili kwamba nao wanatuelezaje kiufundi kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, basi nianze na wageni kwenye mchezo huu kwa maana ya Young Africans, watueleze kuelekea kwenye mchezo wenyewe, maandalizi yao kiujumla pamoja na mambo mengine. Bumbuli, karibu.